Mada inawahusu wanaume kwa nje, kwa ndani ya wanawake. Wewe mwanaume nawe yatakiwa kuna sifa uone, je, zipo kwa huyo mwana, wasema kwa huyo mdada. Hizi sifa watu wazitaka sana pia, na mtaziona, maana hizi sifa hizi hazipo kwenye nani, utasoma kwenye vitabu labda itatajwa kwenye dini huko, lakini pia dini inataka hivyo vitu, hizo sifa hizo dini inataka, lakini sasa kuzichunguza nazo zina matatizo yake, lakini hazina matatizo kama wataka. Penye nia pana njia. Haya, usisahau sifa hizi kwa wakati wetu tulionao, sifa hizi usizisahau pia, ili nyumba, maana hizi tunaweza kusema ni ile kuna faradhi na sunna. Sifa hizi ni kama vile sunna. Furu. Sifa ya kwanza, antakuna dhata atfin wa hanan. Mwanamke unayetaka kumwoa awe ana ule upendo na huruma. Hapa labda swali litakuja, nitamjuaje mwenye upendo na huruma? Jamani, twajuana. Mbona mtu akao kasa mtoto na roho mbaya lile, mimi siku nyingi nimeliangalia na roho mbaya lile. Hata huyo pia kwa kufuatilia utajua hata. Alafu najua hata watoto, mtu akiwazaa watoto sana wanachukua sana tabia za wajomba kuliko huku kwetu sisi wanaume, wajomba. Kwa hiyo huyo mke utakayemchukua uangalie huyo anko. Kwa hiyo utajua pia, utamwangalia mama yake na wajomba zake, nini tabia zao zilivyo, dada zake wale. Awe ni mtu mwenye upendo. Jike kama halina upendo, mwanangu, utamaliza mwenyewe. Hana huruma. Kila unavyojitahidi wewe kumshughulikia yeye, hana huruma. Tena wampenda yeye, yeye ampenda mtu mwingine. Mwenyezi Mungu tustiri na wake wa hivyo. Jinsi ninavyompenda mke wangu, kumbe mwenzangu nikilala naye akili yake yote iko kwa kingwendu. So, watu wanalala shekhe kitanda kimoja, lakini mtu fikira zake ziko kwa mtu mwingine. Haipo hiyo? Wallahi, mtu amelala kimya, baadaye amemkumbatia mwenziwe, lakini kumbe amfikiria sijui nani huko. Wallahi Mungu atustiri. Kwa hiyo mpate, lakini yote hayapatikani ila ule mwanzo ule. Wallahi tumuombeni sana, omba Mungu lete na istikhara akupe hivyo, Mungu atakupa. Yujibu da'wata da'i idha da'a, Mungu anajibu. Hatutaki muomba Mungu. Alafu awe ni muti'atan amina, mwenye kukutii tena mwaminifu. Kuna watu ukimwona tu mwanaume ni mwaminifu, huyu anatwaa pale nyumbani kwao tu, jinsi anavyotumwa, anavyokaa na wazazi wake. Lakini kuna watoto hawasikii, hawasikilizi wazazi wake, eti aje akusikilize wewe. Sikilizeni niwaambie kitu jamani. Mtoto anakanywa na wazazi wake. Pasikilizeni vizuri, ndio hali za leo. Anakanywa na wazazi wake, wewe akanywa na wewe, usende kwa yule, asikutongoze yule. Kwani lakini usikii achapwa, lakini hakubali aja kwako wewe. Baba na mama yake ambao Mungu amemwambia wabil walidaini ihsana, hawatii wazazi wake, wewe ndio wamng'ang'ania eti anipenda sana umuoe atakuja kukutii. Ikiwa hawatii wazazi wake atakuja kukutii wewe Sheikh. Lakini wasema mtoto hasikilizi hata wazazi wake, anantii mimi. Pale ni shetani anatengeneza mambo yake. Wallahi akija kwako kama atakutii dhahiri, basi batini hatakutii. Jamani, mmenielewa? Na wewe nawe kama jimume hilo unalolitaka halitii wazazi wake, lakini wasema mimi kila ninachomwambia mimi anifanyia, lakini wazazi wake hawatii, akufanyia wewe. Kwanza huyu ana akili au tahira huyu? Ikiwa wazazi wake hawatii, hawafanyii lolote, akufanyia wewe mtu tu, mtubaki tu kwamba umshikiana mchumba, lakini wazazi wake hawafanyi, huyu ni mume wa kukuoa kweli wewe? Sijui niseme kilugha gani ili mnielewe. Wewe wampenda mume asiyewatii wazazi wake, wampenda mke asiyewatii wazazi wake. Ustadhi ndio wasema mtoto amemind kazimia, Atakuwa wasikilizi. Baada ya kumuonea huruma huyu mtoto asikilize wazazi wake, maana anamwambia bwana, kama unanipenda mimi watii wazazi wako. Unampiga dawa pale pale, kama unanipenda mimi kweli watii wazazi wako. Isiwe mimi ni sababu ya kukuchanganya wewe na wazazi wako, ukakosa radhi ya wazazi wako kwa ajili yangu mimi. Kama unanipenda watii wazazi wako, kwa sababu man ardha walidayhi faqad ardha Allah wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah. Mwenye kuwaridhisha wazazi wake wawili amemridhisha Mungu, na mwenye kuwachukiza wazazi wake wawili amemchukiza Mwenyezi Mungu. Alafu jidai wanipenda mimi? Never. Are we together? Mambo hayo. Nyinyi watoto nyinyi, habini watoto taratibuni. Wewe unamwambia mtu I love you, I need you, I miss you, I like you, lakini wazazi wako wagombana nao kwa ajili ya huyu. Na wewe nawe huyu anayekwambia I love you, I need you agombana na wazazi wake kwa ajili yako wewe. Hapa unapata nini hapa? Huyu ndiye kweli siye huyu? Mke wa hivyo sema ngudu, au hapo hapo unampiga dawa, unamwambia sikiliza, mahaba yapo, ndiyo mwenye mapenzi haoni, lakini mapenzi haya ya kishetani haya. Watii wazazi wako wawili, wasikilize wazazi wako wawili, ndio unipende mimi. Lakini kama huwatii wazazi wako wawili kwa ajili yangu mimi, wewe hutonifaa mimi. Hakuna wasichana wa leo wa hivyo, wala hakuna wavulana wa leo wa hivyo, hawapo. Pingeni shekhe, toto zuri. Sikiliza maalim, maalim, Mungu anasema katika Surat Ali Imran, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa. Si twawapenda hawa wana wa kike twawapenda, sawa bwana. Sasa mwana akwambia mimi nimekuzimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wacheza mpira sana. Je, mwana wa kike ambaye ukimwambia akusikia, ukimtuma akutii, ukimwamrisha akutii, kwa nini usimfurahie? Akupa kichogo, ukimwangalia wafurahi, ukashika peka, akigeuka huko umedai umekauka. Maana kuna wengine waseme eti mtoto wa kike asijue kama wampenda, akijua eti wampenda atadengua. Mimi nataka ajue mke wangu kama nampenda, ili azidi kudengua. Lazima umpende na umwambie bwana, mimi nakupenda we mtoto, ukiondoka hapa mimi umenimaliza, usiondoke bwana, nakupenda, nakupenda. Mungu mwenyewe wale anaowapenda asema awapenda, haipo kwenye Qur'ani. Mungu wale anaowapenda asema Mungu mwenyewe kwamba mimi nawapenda, inna Allaha yuhibbul, anawapenda wacha Mungu wenye kufanya mambo mazuri. Mungu ameshindwa kujizuia kwa ile raha, akasema mimi na. Je, wewe mkeo kumwambia nakupenda washindwa? Kuna watu wamekaa miezi miaka nini kumwambia mkeo nakupenda. Alimwambia wakati ule amtongoza sasa kwenye posa, au kama lataka unyumba pale nakupenda, mara lataka unyumba, lakini kumwambia sehemu nyingine, mwambie mke wako wampenda mbele ya watu, mbele ya kila kitu, kwani haramu? Lakini mtu aweza akamwambia msichana au mvulana I love you mbele ya watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwambie tena, mwambie na watoto wako wasikie, maana wawafundisha na watoto. Maana mtoto atakumbuka baba alikuwa amwambia mama nakupenda. Usitumie Kiingereza wala Kiarabu wala nini, tumia lugha yako ya Kiswahili. Wamtolea macho kila akiangalia hivi, kila wamtolea mpaka mwisho, mbona anaangalia sana? Akisema vile wambandika, nakupenda mke wangu, ndio maana nikakuangalia. Alafu muangalie mwana wa kike alivyo. Haya hapa tu hawa wacheka. Je, wewe mke ukimwambia hivyo, yuko tabasamu. Uone mwana anavyomwaga tabasamu pale. Leo umekaa hapo nyumbani umenuna kama umekula pilipili hoho bwana. Msiwe na tabia hiyo. Alafu mwanamke awe ametulia, alafu sauti yake ni ya chini. Umeelewa? Tumeigusa hapo nyuma kidogo. Mwanamke aliyotulia sio mapepe. Sio mnavyosema mapepe. Kuna watoto kila mtu ataka kuzungumza naye, kila mtu ataka mapepe, kila mtu acheka naye, nini hakitulii kiji, nini ghasia. Hakutulia kabisa. Ukimwangalia unaona mtoto hakutulia. Wewe ndio unajitosa hapo hapo kwa sababu ni namba 8.
Bomu litakulipukia mwanangu hili. Alafu jamani, nitamaliza sasa hivi ili tupate maswali, maana naona raha nikiongea. Awe na sauti ya chini, ukiongea yeye ajue kwamba mimi huyo mume wangu ana daraja zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo ukiongea naye sauti yako wewe iwe iko juu, yake iwe chini, ya heshima, sio sauti ya mke iko juu. Na wapo wanawake wenye sifa hizo, aona ndio uhodari, amesuluhu, watu wasema ni hodari kasuluhu, kumbe ni ufedhuli na ufisadi hapo hapo. Mwanamke ana sauti ya juu. Vitu kama hivi ndivyo ambavyo ni sababu kubwa za kusababisha talaka. Kwanza, mwanamke akiwa na sauti ya juu akiongea na mume wake, ni kwamba kwanza anamdhalilisha mume wake na kuonyesha hamuheshimu mume wake. Mke wa namna hii, ndugu yangu, chunga sana. Kwa hiyo kuna vikorokoro vingi, ndio maana kwamba kuchagua mke kwataka uombe Mungu sana, Mungu akupe mke mzuri. Kwenye nyumba kuna mambo bwana, weza ukaja ukadhalilishwa na mwanamke wewe ukatamani uanguke, lakini kuna mijitu mengine wala iogopi kudhalilisha, haina haya. Ilo hata likidhalilishwa kwake ndio raha, limekaa kama dude dude tu, hata heshima yake hawezi kuilinda. Mwenyezi Mungu wa wanangu wa kiume, usinipe wana wa kiume wa hivyo bwana. Najalitia bakora jitu na pamoja na mkewe. Wewe ukiwa na mwana acheni, twendeni bwana. Na kina dada kwa upande wenu bwana, muwe na sauti za chini mbele ya waume zenu. Msinde mkakaa mkasifiana ukajiona wewe ndio ni mke kweli kweli, kwamba yule nimemweka hapa mimi hakohoi, alafu tena mwambia leo shost, sikiliza nitakavyomfanya huko. Yaani mtu amwambia rafiki yake, sikiliza leo nitakavyomfanya, yeye ni mume wake, anamdhalilisha mume wake. Wewe kweli umefunzwa wewe? Alafu sasa mimi nimefundwa kwetu. Umefundwa kitu gani? Mke wa hivyo usioe. Na mke wa hivyo unamjua mapema, huluka zake unazijua mapema. Msikurupuke mkitaka kuoa. Ombeni sana Mungu, fuatilieni sana, msiwe na haraka. Twazungumza hapa maneno yafika kwa jirani mpaka jirani asikie. Kwani mimi ni kiziwi? Mimi ni kiziwi kwamba siwezi kusikia hapa tuko hapa hapa kwa hapa tunaongea tena chumbani, asikie jirani, si utovu wa adabu? Wewe ndamchukua mke wa namna hiyo, wataka nini? Umelikoroga utalinywa wewe mwenyewe ndio. Hapa napo, hapa napo panapofuata napo paangalieni sana. An tuhsina fi tahai wa tadbiri albayt manzil, mwanamke awe ajua kukarangiza. Jamani, nimepatia nimekosea ustadhi? Mwanamke awe ajua kukarangiza, sio kila siku jichuzi la mafuta, mtatuua. Maana mabinti wa siku hizi wakimbia mno majikoni. Akija kwa sababu asoma form 6, basi akija, mimi sina muda, nimepewa homework, jikoni hataki kuingia. Na wazazi nao walivyo, amkubalia kweli, alafu baadaye aibu inakuja kwake yeye mzazi. Ha? Wengine ustadhi anaambia sio watumia riskuka sijui nini sijui nini. Riskuka ndo nini? Uvivu, wamekuwa wavivu. Mi bwana ndo nasema old is gold. Wazee wetu, bibi zetu, mama zetu waliopita, akaa mwenyewe jikoni akachochea kuni na nini, akae uangalie chakula, ampikia mumewe. Lakini leo atakaizeize tu kwa ule uvivu aliokuwa nao, ndio. Lakini bwana lazima uweze kupika. Akaenda sehemu ambayo haina jiko la umeme wale nani, kupika hawezi. Akipika ubwabwa ni mabondo mabondo matupu. Lazima mwanamke, tafuta mwanamke anayejua kupika babu. Mwanamke mapishi. Leo kakupikia hiki. Wanaume wanapenda kula bwana. Wanaume wanapenda vitu vizuri babu, watu wasifiana. Mwanangu, pilau ya leo si mchezo.
Pilau ya leo si, alafu unaukamata moyo katika vitu ambavyo mwanamke anaweza akakamata moyo wa mumewe ni mapishi pia, hapa kwenye tumbo hapa, vile vitobwesho tobwesho vidubasha dubasha. Watu wanaenda kwenye migahawa humo, saa nyingine kwenye migahawa ya tangawizi, kwa sababu kwake nyumbani tangawizi hakuna ya jioni. Siku hizi tangawizi ya jioni hakuna, lakini mtu atengenezwa tangawizi ile imetengenezwa vizuri, basi dume halitoki kishamaliza alasiri la za kinyumbani lajapata tangawizi. Lakini wanawake leo hawana hayo. Leo mtu kapikiwa mchele wa nazi, ubwabwa wa nazi, kesho aweza kukutana na mafuta, kesho kutwa akakutana na biriani, kakutana na pilau, kakutana na mseto. Nakwambia badilisho, lakini arutini, yani lilo kwa lilo hogo la chosha. Kila siku enda kumnunulia mikate ya boflo, tengeneza mwenyewe mikate ya kumimina, mtengenezee keki, mtengenezee bumunda, mtengenezee mofa, mtengenezee sijui bajia, vyote unavijua. Mume atatokea wapi? Na huko kuna na mambo mengine malavu malavu mengine nini, ukiyachanganya yote mwanangu, utaona jitu lilikuwa hapo kazi mkutana ndevu tulitoke hapo. Juzi natembea Morogoro sokoni, kuna yule naona ni hawa Wakristo, si ni msabato si nani, ana spika yake. Nilicheka sana, nikasema huyu watu wanamwona kama mwenda wazimu, lakini anasema kweli. Asema mwanamke wa ndoa mkali kama pilipili, shangingi laini kama bamia. Mimi nilisimama nikasema haya maneno mazito, haya ndo maneno yangu hasani yatakayo. Shekhe, unanielewa vizuri? Asema mama mwanamke wa ndoa, au alikuwa sema mke wa mtu, ana kile kisipika chake azunguka hivi mwenyewe na kisipika, mke wa mtu mkali kama pilipili, shangingi laini kama bamia. Nikasema yes, mambo si haya, na ni kweli. Mke wa mtu kwa mume wake, wanawake wanakuwa ni wakali kwa waume zao. Lakini angalia mashangingi, watu wakina kwa mashangingi, shangingi liko laini kama bamia, kila utakavyolipeleka ndio ilivyo, litakufanyia mambo mpaka utanani. Lakini mkeo hapa hana muda. Lakini ukishaondoka au ukishamwambia nenda zako, ndo aanza kuhangaika sasa. Au ukishamwambia nataka kuoa mke wa pili, ndo aanza kuhangaika. Sasa kwani wakosa nini kwangu? Kwani mimi nakufanya nini? Nakufanya nini? Uyajue, utayajua nikishaoa. Wengine waoa sio kwa sababu ataka kuoa, aoa kutokana na kero, dhiki na matatizo yanatokea pale nyumbani. Na kila mwanamke Mungu akijalia pale nyumbani pakiwa na neema ndio anajisahau. Kama mwanzo hakuna neema, akukata kucha, akuosha miguu, akutana nywele, akufunga vifungo nini, lakini kila neema ikija pale nyumbani ndio anajisahau. Yeye ana kazi yake kutwa ni kuongea na simu, kubaki kwenye TV kuangalia mikanda hii na hii, mara atakaende ziara gani. Ndivyo walivyo, wanajisahau wanawake. Na kumbe neema ile imekuja ndio pa kumshughulikia mumeo sasa na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Neema imekuja na yani mambo safi, mmepata mfanyakazi, sasa mfanyakazi atafanya mambo mengine, mimi na mume wangu tu sasa. Hawana wanawake namna hii. Sasa angalieni mkitaka kuoa jamani, msikurupuke. Ukitaka raha utapata raha. Kule nyuma tumezungumza husnul ikhtiyar la suul ikhtiyar. Chagua vizuri, usichague vibaya. Kwa hiyo mapishi, kina dada lazima uweze kupika. Waume zenu, nimesema mada hii kwa nje ni wanaume, kwa ndani ni wanawake, wapate wote. Waume zenu watembea huko kwa watu, kwa marafiki zao. Leo kenda kwa rafiki yake, kakuta rafiki yake kapikiwa hiki na hiki na hiki, kesho kenda kafanyiwa hiki na hiki na hiki, lakini hapa kwake lilo kwa lilo hogo, kila siku lilo kwa lilo, jichuzi la mafuta tu, jichuzi la mpaka mume aota kipamba. Kwa hiyo mapishi ni muhimu. Wanaume wa roho bwana, wapenda mapochopocho, maanjumati. Mzee wampiga maanjumati mpaka miwani yaanguka ile. Maana akiangalia kwenye sinia hapa basi pana kidubwasha gani, hapa pana kidubwasha gani, wanaona jitu lala limevaa saruni lala cheka cheka ovyo. Ukiondoka asema binti Muhammad huyu. Mtu hamjaona mtu akacheka mpaka chooni watu wacheka. Au na raha. Asema mimi nimepata mtu.
Mfanye mtu mpaka aone raha namna hiyo, anafikiria kukufanyia jambo kabla wewe hujaomba akufanyie jambo, kutokana na raha unazompa. Maana kila anavyofanya, huu nitampa nini mpaka yani ile shukurani yangu aione. Mtu anakufikiria kabla wewe hujaomba kile kitu. Lakini watu wanaomba vitu mpaka inakuwa ugomvi, maana aona hataki mnunulia tabu gani. Kwa hiyo jiandae. Sifa hizi zinazotajwa kwa mwanamume kwamba amuoe mke wa hivyo, na wewe kwako unatakiwa uwe hivyo. Mpo kina dada? Alafu mwanamke anayejua kutengeneza nyumba yake. Lakini kuna wanawake sijui ndio ni kurithi, sijui kufanyaje. Ukiingia nyumbani tu pale mlangoni tu wakutana na nguo za watoto zimemwagika pale, viatu vya watoto, sijui kitu gani. Ukiingia ukumbini ukuta visufuria vimeangushwa angushwa, hakuna utaratibu. Yani hawai hata kutengeneza ile nyumba yake. Deki pia kupiga tabu. Sasa wewe jamani, inna Allaha jamil yuhibbu aljamal, Mungu ni mzuri, apenda mambo mazuri. Alqalbu yashiqu kulla jamil, moyo unapenda kila kitu kizuri. Piga deki bwana, mzee mpaka anajiona atakusifu pia kwenye deki. Sasa, kupiga piga kwenye mgongo mtoto kwa kupiga deki wewe, na kupendea hapo tu, kumbe kupendea na mengi, lakini mtoto kwa deki wewe safi. Lakini sasa mtu mume wako ataka ende akajipumzishe pale kitandani, pia kuna biskuti zimemwagamwaga na watoto, hata sehemu ya kupumzika hana. Nyumba vikorokoro, visahani hivi vimekuwa hapa, hakuna utaratibu. Alafu vile vile kuosha, kufua nguo za mumeo. Lakini watu wengine akishapata hela kufua nguo za mume hakuna tena, zapelekwa kwa dobi, zinachanganywa na manguo ya manajisi huko nini. Huyo dobi mwenyewe unajua anaweza kukunani wewe, mume wako ni mswalihina, wewe unapeleka anajua sheria. Kuna nguo paka za levi zinapelekwa pale, jitu limekojoa kwa jilevi linapeleka pale. Hata kama hakuna hivyo, wewe washindwa kumfulia mumeo. Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alitaka mfanyakazi kwa mtume baba yake, lakini hakumpa mfanyakazi, akamwambia fanya shughuli za mumeo wewe mwenyewe, alafu hiki utakachokifanya ni bora zaidi kuliko kukupa mfanyakazi. Mkitaka kulala, kabla mjalala semeni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Na alikuwa anaumia mpaka mikono inakuwa mekundu. Wakati ule wa zamani watu wanachota maji na kamba, mambo ya kusagua nini, kufanyaje.